Lakini kwanza ni taarifa ya habari ikisoma kwako na Leonard Mobali.
Shukran Sami. Urusi na Ukraine zimebadilishana mamia ya wafungwa wa kivita katika makubaliano yaliyosimamiwa na Umoja wa Falme za Kiarabu. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema imebadilisha wanajeshi 150 wa Ukraine waliokuwa wametekwa na idadi sawa na wanajeshi wa Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema raia 189 wa Ukraine wamerejea nyumbani. Nje ya hospitali moja kaskazini mwa Ukraine, ndugu na jamaa za mateka hao wakiwa na wasiwasi walijazana bila kujali baridi kali ili waweze kuwalaki ndugu zao. Shirika la Afya Duniani WHO limeitaka China kuweka wazi taarifa kuhusu chanzo cha janga la COVID miaka 5 iliyopita baada ya ugonjwa huo kuibuka kutoka mjini Wuhan. Wanasayansi wengi wanaamini virusi hivyo vilihamishwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu kwa njia ya kawaida, lakini baadhi wanatilia shaka kwamba virusi hivyo vilitoroka kutoka kwenye maabara moja iliyoko huko Wuhan, China. China haijatoa lolote ama kujibu kutokana na wito huo wa WHO, japo kuwa awali ilipinga kabisa madai ya kirusi cha COVID kutoroka kutoka kwenye maabara hiyo. Sultani wa mwisho kuitawala Zanzibar na aliyeondolewa mamlakani kwa mapinduzi ya Januari 1964, Jamshid bin Abdullah amefariki dunia. Jamshid amefariki dunia hospitalini nchini Oman jioni ya jana siku ya Jumatatu, Disemba 30, akiwa tayari na umri wa miaka 95. Taarifa za kifo chake zimeripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari nchini Oman, ambapo sababu za kifo chake zinaelezwa kuwa ni maradhi ya muda mrefu na uzee. Na kocha mkuu wa zamani wa timu ya taifa ya Uingereza Gareth Southgate pamoja na meya wa jiji la London Sadiq Khan ni miongoni mwa orodha ya watu waliotunukiwa heshima ya mfalme ya mwaka mpya. Heshima za mwaka mpya hutolewa na mfalme kufuatia mapendekezo ya waziri mkuu ama mawaziri wakuu wa serikali, ambapo wananchi pia wanaweza kupendekeza watu kwa ajili ya kutunukiwa heshima hiyo. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari imesoma kwako na Leonard Mobali. Tuanze na yale tuliyokuandalia hii leo. Ikulu ya Marekani, White House, imethibitisha kwamba maziko ya kitaifa ya rais wa zamani Jimmy Carter yatafanyika katika kanisa kuu la kitaifa la Washington mnamo Januari 9 mwakani. Rais Joe Biden atasoma hotuba fupi ya wasifu wa kiongozi huyo aliyefariki siku ya Jumapili akiwa na umri wa miaka 100. Shadrack Masasu ana taarifa zaidi.
Kabla ya ibada hiyo ya mazishi, maelfu ya watu wanatarajiwa kutoa heshima zao za mwisho kwa kupita mbele ya jeneza la Jim Carter huko kwenye majengo ya Rotunda yaliyo nyuma tu ya sanamu ya George Washington ambako mwili wake utahifadhiwa pia kwa siku kadhaa. Katika mahojiano na BBC, mwanaharakati Martin Luther King watatu amesema Jim Carter alikuwa ni mtu muungwana na mwenye amani.
His morality, his character. He always stood up for that which was good, just, and right.
Maadili yake, tabia yake, yeye daima alisimama kwa ajili ya yale ambayo yalikuwa mema na yenye haki na usawa.
In fact, as president, I don't believe a shot was fired in the 4 years that he lived, although there were turbulent times.
Kwa hakika, rais katika kipindi cha miaka 4 ya utawala wake hakuna risasi zilizofyatuliwa, japo kuwa zilikuwa nyakati za misukosuko ama Marekani kuhusika katika mizozo ya kijeshi.
I don't think a shot was fired in relationship to the United States being involved in a military conflict. This man is beyond phenomenal, is beyond phenomenal.
Mtu huyu ni zaidi ya kawaida.
Aliyekuwa makamu wa rais katika utawala wa Jim Carter, Walter Mondale, alitarajia kusoma wasifu wa Carter, lakini kwa bahati mbaya yeye alifariki mwaka 2021. Hata gazeti la New York Times liliandika kuwa mwanaye makamu huyo wa rais Mondale alikuwa na mpango wa kusoma wasifu huo wa Jim Carter kwa niaba ya hayati baba yake. Kwa sasa hotuba ya wasifu huo itasomwa na Rais Joe Biden.
Ni taarifa yake Shadrack Masasu. Na sasa tunajiunga na mwenzangu Halima Nyanza na makala inayoangazia baadhi ya matukio makubwa ya kimataifa yaliyotokea mwaka huu unaoisha wa 2024. Halima anaanza na kuangushwa kwa serikali ya Bashar al-Assad nchini Syria.
Picha za mnato na jongefu zinazoendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari zimeendelea kuongeza mshangao, sio tu wa namna wanamgambo walivyofanikiwa kuuangusha utawala Bashar al-Assad, lakini hatua ya kihistoria iliyofikiwa katika nchi hiyo baada ya miaka 53 ya utawala wa familia ya Assad. Tarehe 8 Disemba mwaka 2024, vikosi vya upinzani vilifanya mashambulizi ya haraka yaliyosababisha kukamatwa kwa Damascus bila upinzani mkubwa kutoka kwa jeshi la Syria. Waasi walianzisha kampeni yao tarehe 27 Novemba wakichukua miji muhimu ikiwemo Aleppo kabla ya kuukamata mji mkuu. Ripoti zinasema Assad amekimbilia nchini Urusi na familia yake ambapo wamepata hifadhi wakati umati wa watu wenye furaha wakisherehekea mwisho wa utawala uliokuwa ukishutumiwa kugubikwa na ukandamizaji mkali na vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu karibu miaka 14. Jumuiya ya kimataifa imetoa matamko mbalimbali na kwa haraka. Rais wa Marekani Joe Biden ameelezea tukio hilo kama kitendo cha haki ya msingi, akisisitiza fursa ya kuandika upya historia ya Syria. Wakati huo huo, viongozi kutoka Ujerumani na Uturuki walielezea matumaini yao ya mpito wa amani na juhudi za ujenzi mpya katika nchi iliyoathiriwa na vita. Hata hivyo, Iran ilitoa wito kwa Wasiria kuamua mustakabali wao bila kuingiliwa na wageni. Mzozo wa Mashariki ya Kati mwaka 2024 kuanzia Israel, Palestina, Lebanon, Syria hadi Iran uligonga vichwa vya habari huku hariri na wachambuzi wakiuchambua kwa kina. Novemba mwaka 2024, Rais wa Marekani Joe Biden alitangaza makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na kundi la wanamgambo wa Lebanon wanaoungwa mkono na Iran la Hezbollah. Katika taarifa ya pamoja, Marekani na Ufaransa zimesema makubaliano hayo yatasitisha mapigano nchini Lebanon na kuilinda Israel dhidi ya tishio la Hezbollah na makundi mengine ambayo wameyaita ya kigaidi. Mwaka 2024 haukuwa mzuri pia kwa wapiganaji wa Hamas na Hezbollah baada ya viongozi wao kuuawa. Jeshi la ulinzi la Israel IDF liliarifu kuuawa kwa kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah. Katika taarifa iliyoshirikishwa kwenye akaunti ya mtandao wa X ya IDF ilisema Hassan Nasrallah hataweza tena kutishia ulimwengu. Wapiganaji wa Kipalestina nao walipata mapigo mfululizo baada ya kiongozi mkuu wa Hamas Ismail Haniyeh kuuawa nchini Iran kufuatia mashambulizi yaliyofanywa nchini humo. Pigo lingine walilolipata Hamas ni kuuawa kwa Yahya Sinwar, alikufa baada ya kupigwa risasi na wanajeshi wa Israel baada ya kuvamia eneo alilojificha. Na Disemba mwaka 2024, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilipiga kura kwa wingi kutaka kusitishwa mara moja na bila ya masharti kwa mapigano huko Gaza, sambamba na kuachiliwa huru mara moja kwa mateka wote. Nchi 158 zilipiga kura kuunga mkono azimio hilo. Marekani, Israel na nchi nyingine 7 zimepiga kura kupinga azimio hilo, huku nchi nyingine zikikataa kupiga kura hiyo. Kufikia Disemba mwaka 2024, vita vya Urusi na Ukraine vilivyoanza na uvamizi wa Urusi mnamo mwezi Februari mwaka 2022 vinaendelea huku pakiwa hakuna uhakika juu ya uelekeo wa vita hivyo. Licha ya matarajio ya awali ya ushindi wa haraka wa Urusi, vikosi vya Ukraine vimeweza kujenga ulinzi thabiti vikisaidiwa na msaada mkubwa wa kijeshi kutoka kwa washirika wa Magharibi. Kwa kuzingatia jeshi la Ukraine limeweza kuzuia mashambulizi kadhaa ya Urusi yaliyolenga kukamata miji muhimu ikiwemo Kiev na Kharkiv, huku likifanya mashambulizi kwa vikosi vya Urusi ili kurejesha maeneo yaliyokaliwa. Zaidi anasimulia Florian Kaijage.
Katika miezi ya hivi karibuni, mbinu na uongozi wa ndani ya jeshi la Ukraine vimebadilika kwa kiasi kikubwa baada ya kipindi cha kukwama mwishoni mwa mwaka 2023. Rais Volodymyr Zelensky alimteua Jenerali Oleksandr Syrskyi kuwa kamanda mkuu mpya. Chini ya uongozi wa Syrskyi, Ukraine imejikita katika kuondoa vikosi vyake kutoka maeneo fulani yaliyokuwa na mvutano ili kuepuka kuzingirwa na kuhifadhi rasilimali kwa ajili ya mapigano yenye faida zaidi. Madhara ya kibinadamu ya vita yanaendelea kuwa makubwa, huku mamilioni wakiwa wamehamishwa na uharibifu mkubwa ukiwa nchini Ukraine. Kwa upande mwingine, jumuiya ya kimataifa imeendelea kuongeza vikwazo dhidi ya Urusi na msaada wa kijeshi unaoendelea kwa Ukraine kutoka kwa nchi za NATO. Wakati baridi Linakaribia, wasiwasi kuhusu hali ya kibinadamu unazidi kuongezeka, hasa kuhusu upatikanaji wa joto na mahitaji ya msingi kwa raia katika maeneo yaliyoathiriwa na vita. Mzozo unaoendelea unaonyesha hitaji la dharura la juhudi za kidiplomasia kutafuta suluhu. Hata hivyo, pande zote mbili zinaendelea kuwa na misimamo thabiti bila dalili za kusitisha mapigano au mazungumzo ya amani.
Ni Florian Kaijage.